Mambo vipi? Karibu sana. Ni matumaini yangu kwamba uko poa na huu ni wakati wako kuendelea kuenjoy stori zote kali ambazo zina trend kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Season 1 ya Behind the Gram, Kajala pamoja na Paula imetoka na tumeshuhudia mambo makubwa ambayo wameyazungumza kwenye season 1, na jambo kubwa ambalo wamelizungumza ni kuhusiana na kitendo cha Paula kunywa sumu, kitu ambacho hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anafahamu kama jambo hilo limewahi kutokea. Lakini pia jambo lingine ambalo Kajala anajutia ni kuto kumsikiliza mtoto wake Paula, lakini pia kuwekeza muda mwingi sana kwenye mapenzi na kumsahau mtoto wake Paula, na amemwomba msamaha na amemwaga machozi akimwomba msamaha mtoto wake kwa kuto kumsikiliza kipindi ambacho mtoto alikuwa anamuhitaji. Lakini kikubwa, stori kubwa ni kuhusiana na Harmonize, na watu wengi sana wameiangalia episode 1, wanatoa maoni yao ya kwamba episode 1 imekaa kabisa ya kwamba wanamzungumzia Harmonize, na wengine wanazungumza pia ya kwamba mpaka season 1 itakapokwisha basi huenda topic kubwa ikawa ni Harmonize, kwa sababu Harmonize na Kajala wamekuwa kwenye mahusiano ambayo mwisho wa siku changamoto kubwa sana zilikuwa zimeibuka. Juma Lokole ni miongoni kati ya watu wa karibu sana na Kajala wa Masanja, ameweza kushare kipati kimoja ambacho ni kiepisodi cha kwanza cha Behind the Glam na kuelezea kile ambacho yeye amekifeel kwenye hii episode ya kwanza kuhusiana na vitu ambavyo Paula pamoja na Kajala wamevizungumza kwa siku ya jana. Sasa kitu ambacho amekifanya hapa Juma Lokole, ameweza kuandika hapa ya kusema tumekusamehe kwa moyo mmoja, yule Kijeba ni shetani kabisa na mshenzi. Sasa Kijeba hapa ambaye anamzungumzia ni Harmonize, lakini anasema ya kwamba amemsamehe Kajala kwa moyo mmoja, lakini yule Kijeba akimaanisha Harmonize ni mshenzi na shetani kabisa. Maoni ni mengi sana kwa watu hapa, na wengi wanafahamu ya kwamba Juma Lokole pamoja na Harmonize hazijawahi kuiva hata siku moja. Huyu hapa wa kwanza amekomenti hapa kwa Juma Lokole, anasema mi nauliza, kwani Harmonize ndio ex pekee wa Kajala? Kajala aliharibu ndoa ya Harmonize na Sala, lakini pia Paula akaharibu ndoa ya Rayvanny pamoja na Faima. Nao acha wapigwe na vitu vizito kichwani. Lakini pia huyu mwingine anasema huu ushirikiano tungekuwa nao mimi na mama yangu, na hisi ukoo ungetufunga kwenye mti wakamwaga na siafu tufie pale pale. Lakini pia huyu mwingine anasema we naye ulimtaka Kijeba, kwa nini kila siku umekuwa ukimtukana? Kama ulikuwa unampenda na wewe Harmonize ungemwambia basi, angemwacha Kajala akuchukue wewe Juma Lokole mwenye tabia za kike. Lakini pia huyu mwingine anasema sasa unamlaumu Kijeba kwani ndiye aliyemfosi. Dudu alilokuwa anapewa na Kijeba ndiyo lilimchanganya mpaka akawa block wote, akawa anamsikiliza mwanaume tu. Usicheze na dudu la Kijeba likiwa tamu jamani, mama anamuona mtoto wake kama mnafiki kisa dudu la Kijeba, lakini mwisho wa siku ameachwa, leo anajiliza. Na huyu mwingine hapa anasema acha shobo Juma Lokole, Kajala na Paula wamshukuru Makonde, bila Harmonize hawawezi kutrendi kiukweli, wanaona hawakufanya jambo zuri kabisa hata kuondoka kwa Harmonize, na bado wameendelea, wanaamini kabisa hii reality show yao haiwezi ikaenda bila Harmonize. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema Harmonize naye Jumamosi anaenda kumvalisha mchumba wake pete huko Burundi, patamu hapo, tutaona Kajala atazungumza kitu gani. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema hajawahi tu kututisha na hawa watu siku zote tumeshawazoea, hapo wanatunga story, mwisho wa siku story zinaisha, wanakuwa washatupiga pesa, lakini pia wametuachia maneno tu mitaani. Huyu mwingine hapa anasema bila Harmonize kwenye hiyo reality show hakuna kitu, wakimaliza kwa Harmonize wanahamia kwa Rayvanny, then season 1 inakuwa imekwisha. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema hawa zao ni maigizo, wanataka kutia huruma tu, lakini sisi wananchi hatujali, malaya tu Nyinyi mama na mtoto wote ni malaya, yani familia nzima ni malaya. Lakini pia huyu mwingine anasema ila Juma, kwa nini kila siku umekuwa ukimdisi Makonde? Kwani Makonde alikufanyia kitu gani? Lakini pia huyu mwingine hapa anasema huyo Juma alikufanyaga nini Makonde kijana mwenzio? Mbona unamchukia sana, unamfuatilia sana kijana mwenzio? Kama utakuwa unavuliwa nguo na wewe nenda ukamvulie, acha kumpaka matope mitandaoni. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema hii ni movie na ni bado ni ndefu sana. Lakini pia huyu mwingine anasema nilichokiona kwenye hii episode ya kwanza ni kwamba hawa wote bila kumtaja Harmonize basi watu wasingefuatilia kabisa. Kwa hiyo kila mmoja hapa ameweza kuandika maoni yake baada ya Juma Lokole kuposti na kusema ya kwamba wamemsamehe kwa moyo mmoja Kajala, lakini yule kijeba akimaanisha Harmonize anasema ya kwamba ni shetani na mpumbavu kabisa. Kwa hiyo Juma Lokole kaandika hivyo na watu wametoa maoni yao, wengine wakihoji Juma Lokole alifanyiwa nini na Harmonize, ni kwa nini anamchukia sana Harmonize. Lakini pia una nafasi na wewe kutochea maoni yako kwa hiki ambacho amekiandika Juma Lokole akidai ya kwamba Harmonize ni shetani lakini pia ni mpumbavu. Tuachie maoni yako na kwa story zingine nyingi zaidi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea story zetu.